Ritha, oh Ritha, Ritha sikia sauti yangu.
Ni wewe? Hi.
Hi.
Mambo.
Poa, how are you?
Uko poa? Karibu.
Asante.
Za kuniweka.
Ah, pole, nilikuwa na mitikasi kidogo hapa na pale.
Mzee wa mitikasi.
Umemwagaje huyo mume wako?
Mi hata sikai naye huyo mume. Anakaa nyumba nyingine huko na mwanamke wake aliyemuoa.
Usiniambie. Wewe si ndo mke ambaye umeolewa na Steve?
Steve ameoa mwanamke mwingine kiachana na mimi. Na sio tu kuoa, kabadilisha mpaka dini, sasa hivi anaitwa Bwana Salim. Na hata hivi basi ilikuwa ndoa. Ni basi tu tulifunga ili kuwaridhisha wazazi, alafu na sisi tutimize mahitaji yetu. Ila mimi sio mke wa mtu, naenda msingo. Mimi natamani kufungua ukurasa wa mapenzi upya na wewe. Natamani tuirudishe ile furaha yetu tulioipoteza kwa kipindi kirefu. Angalia, mimi nafahamu kwamba nimekukosea sana. Big time. Najishusha nadai, naomba unisamehe. Ili tuweze kuanza upya na maisha yetu mapya, please. Mimi sasa hivi akili yangu imeshakuwa. Nimeshajifunza. Kutokana na yale mambo ambayo nimepitia Hamadai, naweza kusema kwamba sina ninapoelekea. Nimegundua kwamba wewe ndo mwanaume ambaye nakupenda. Naomba unipokee.
Nisikilize Ritha. Japokuwa unasema hiyo ndoa ni fake, lakini kihalali kabisa wewe ni mke wa Steve. Kwenye ndoa walikuja mashahidi, watu tofauti walihudhuria. Hakuna ambaye anaweza kuelewa kama wewe na Steve mlikuwa kwenye ndoa ya makubaliano. Sheria pia inatambua hivyo kwamba wewe ni mke halali wa Steve. Au kati yenu kulikuwa kuna shahidi yoyote aliyekuwepo wakati mnakubaliana hivi? Au kuna ushahidi wowote wa maandishi ambao mliuweka kabisa kihalali?
Hamna.
Basi kama hamna, wewe na Steve ni mtu na mkewe, kwa maana wewe ni mke halali wa Steve, na Steve anaweza kukugeuka vile vile, na sheria ikawa upande wake. So kama unataka kuwa huru kama ambavyo unasema, unatakiwa kuvunja hiyo ndoa, la sivyo wewe utabaki kuwa mke halali wa Steve.
Okay. Basi sawa. Hiyo kwangu mimi sio shida. Sio tatizo kabisa, kwa sababu na sababu za msingi kabisa naweza kuzitumia tukaivunja hiyo ndoa. Trust me.
Unasema kweli?